Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Angalia hapa kilichoandikwa hapa. Unaona hapa kwenye maandishi makubwa hayo ni maandishi ambayo Marekani akiwa amereject amesema kwamba sio kweli. Iran inadai kwamba tumepiga ndege ya Marekani, private jet ilikuwa inataka kupita pale kufanya kama uchunguzi wa juu kwa juu, lakini sisi tukaishusha. Lakini Marekani yenyewe imekataa, imesema bana, hakuna ndege Iran ametushushia. Habari ndio hiyo, unaiona? Angalia hapo, habari ndio hiyo. Sasa kama Marekani inakataa, inadai kwamba hakuna ndege yao iliyoshushwa, na Iran anadai kwamba nimeangusha ndege, kwa nini watu wanaficha ukweli? Kama ndege imeshushwa au haijashushwa, kwa nini watu wanapewa habari ambazo hazipo kwenye mahesabu? Iran inadai kwamba ni kweli sisi ndege tumeshusha na tukaipiga, na ndege yao ndio ile imepostiwa, ilikuwa inaonyeshwa ni ndege aina hii. Iko wapi ndege? Ni ndege aina kama hii. Ngojeni niwaonyeshe sasa hivi ndege Iran inayodai wameshusha ni ndege hii. Unaona? Unaona ni ndege hii. Iran wamedai kwamba hii ndege si tumeishusha, na wamepiga picha nayo na wameziposti. Lakini Marekani wamedai hakuna ndege iliyoshushwa na Iran wala chochote. Sasa hao watu wawili wanaanza kufichana sasa, kila mmoja anaficha kasoro zake ambazo zinazompata, huyu anaficha shida zake zinazompata, pande zote mbili, sio tu Marekani peke yake au sio Iran peke yake ambaye anakataa kusema kwamba kitu fulani kimenitokea au kitu fulani kimenitokea. Unasikia? Kila mmoja anakimbilia upande wake kwa kudai kwamba mimi sijakutwa na kitu, mimi sijakutwa na kitu. Angalia hiyo list ya sasa hivi ambayo watu waliokufa, watu waliojeruhiwa na watu ambao sasa hivi wapo kwenye hali ambayo hawezi semekana wako hai au wamekufa. Unaona, hii ni listi ya watu ambao toka vita ilivyoanza mpaka kwa leo. Sasa niwasomee kwa juu. Inasema Iran ilipoteza watu, yani Iran at least 2076 killed. 2076 wameuliwa, yani 2076 wameuliwa. 26,500 wounded, yani 26,500, 26,500 wamejeruhiwa. Hao ni wanani? Ni wa Iran. Hapo tunaenda Lebanon. Lebanon 1345, 1345 wameuliwa. 1345 nao wameuliwa. Sasa nani ingine? Wanadai 125 ni watoto. Katika hiyo 1445, 125 ni watoto na zaidi. Then baada ya hapo 440 wamejeruhiwa. Huko ni wapi? Lebanon. Israeli sasa. Israeli ni watu 28 wameuliwa toka vita ilivyoanza. Watu 28 wameuliwa, watu 10 wa Israeli wanasemekana kwawa ni jeshi. Watu 10, watu waliouliwa 28, watu 10 ni jeshi na watu 10 ni jeshi ambao wamejeruhiwa na nani? Lebanon kule, na 3223 wamejeruhiwa. 3223 wamejeruhiwa ni Israeli. Marekani inasemekana watu 13 wameuliwa na watu wawili ni makombat ambao walikuwa ni jeshi na watu 200 majeruhi nao. UAE watu 12 wameuliwa, watu 169 nao ni majeruhi. Bahrain watu watatu wameuliwa. Saudi Arabia watu wawili wameuliwa na watu 20 ni jeruhi. Oman watu watatu wameuliwa. Qatar watu 16 wamejeruhiwa. Jordan watu 20 wamejeruhiwa. Syria watu 4 wameuliwa na Iraq watu 107 wameuliwa. Sasa Hawa listi yote ambayo mnaiona hapa, hii listi yote ni watu toka hii vita ya Iran imeanza. Sio vita ya Hamas, wala sio vita iliyotembea miaka, wala sio vita iliyotembea nini. Ni vita ambayo ina mwezi na wiki moja basi, haijafika hata miezi miwili au miezi mitatu. Katika hizo siku tayari kumepotezwa idadi ya watu hao wametoka kwenye dunia, iwe kwa Israeli, iwe kwa Palestini, iwe kwa Marekani, iwe kwa Qatar, iwe kwa nani, iwe kwa nani. Watu, idadi ya hao watu wote wamekufa, na watu kama hao wengi na wengi wamejeruhiwa. Sasa ripoti nyingine ambayo imetolewa na Marekani na Iran wameipinga. Iran ndo hao wameiposti. Hii video imepostiwa na Iran. Mnaona hii video, iangalieni vizuri. Kwa maana hii video imepostiwa na Iran kwa sababu gani? Nitawaambia kwa sababu zozote zilizopostiwa. Hii video ina muda mchache sasa ninavyoongea na nyinyi, ina muda mdogo sana. Kwa mfano kama ina dakika 40. Hii video sasa hivi ninavyoongea na nyinyi ina dakika 40. Hii video imepostiwa na Iran kwa sababu baada ya Marekani kusema nimeteketeza drone za Iran, nimeteketeza ballistic missile za Iran, nimeteketeza kila kitu cha Iran. Iran wakaenda kuposti hizi, wakiwa wanaonyesha huku kwenye mashimo bado kumejaa huku, yani hamjafanya chochote. Yani hii ndio inatafsiri hivyo. Baada ya Marekani kudai kwamba mimi nishawateketeza kila kitu cha Iran mnachokijua, hakuna chochote nishamaliza, wao wakaenda kuposti hizi. Yani hizo ni vitu vyao wanaonyesha bado tuna hizi. Hizo ndio missile, hizo ndio drone, hizo ni kila kitu ambazo na hizo meli zao ambazo unazoziona zinazoshambulia meli huko, hizo viboti vidogo vidogo, hivyo ndio vinasumbua Marekani sasa hivi. Unaona? Au ni Iran. Hivyo ndio vinawasumbua Marekani sasa hivi kweli kweli, mpaka wanachanganyikiwa watafanya nini. Yani Iran, yani nadai hivi vitu vyote bado wako navyo. Lakini Marekani kashasambaza kuwa ya kusema kwamba nishamteketeza, hana uwezo. Iran sasa hivi hana uwezo. Wakati katika video ile nyingine nimewaambia kwamba Iran walikuwa wanaonyesha msemaji wao ambao ni amiri jeshi mkuu wao alikuwa anasema kwamba kila Muirani ni mwanajeshi. Milioni 7 za Wairan wamejirejista kuwa ni wanajeshi. Milioni 7 ya Wairan sasa hivi wamejirejista kama ni wanajeshi. Yaani watu wape kabisa sasa hivi wako tayari kukabiliana. Milioni 7. Achana na wale waliokuwa zamani, hao ni wengine wapya. Imekuwa ni jambo watu wakaanza kushangaa.
But you have raised.
Watu wakaanza kujiuliza imekuwaje? Mambo yamekuwaje? Kwani wamefikiria kitu gani? Kwa nini wamekuja na hii habari? Kwa nini wamekuja na hii habari? Sasa leo Trump alipokutana, wakati walivyokuwa na hiyo Easter, leo walikutana kwenye White House, walikuwa wanafanyiwa maombi na Trump amefanyiwa maombi kwa kuambiwa kwamba Trump, yani yeye ndiye mtu pekee Mwenyezi Mungu amemtuma ambaye aje kuwateketeza Wairani. Anasema hivyo ni nani? Pastor anaitwa nani? Pastor White ndio yeye anasema hivyo. Anasema kwanza Trump ametumwa kuja kuwateketeza wakina nani? Wairani. Tusikilize hiyo video kidogo.
Let us pray.
Nasikia hapo? Anasema tuombe kwanza, ndio anataka afanye maombi hapo.
You tell us
Sikiliza hapo.
in the book of Esther that the Persians, the Iranians, were wanting to kill every Jew, woman, child, and do it all in one day.
Nasikia hapo? Sasa yule yupo kule nyuma mnamuona huyo ni Donald Trump mwenyewe, huyo yuko nyuma huko.
But you raised up Esther to save the Jewish people.
Unasikia?
Father, we thank you. Today, the Iranians, the wicked regime of this government wants to kill every Jew and destroy them with an atomic fire.
Kwa nini?
But you have raised up President Trump.
Unasikia hapo? Yaani unasikia?
You raised him up for such a time as this.
Anasema hawa wa Iran walikuja hapa kuja kuwateketeza Wajews wote, lakini umemnyanyua Trump Kuwateketeza Wairani. Hivi kama mtu akiwa amewaza wazo kama hilo ambao ako nalo la kufikiria kwamba kitu fulani kimekuja kwa kitu fulani na kitu fulani kinafanyika kwa kitu fulani, unafikiri pande zote mbili wataanza kufikiria kitu gani? Kwa sababu na hao wenyewe hao wa Iran nao wanapiga mahesabu ya kusema kwamba sisi tunafanya hivi kwa sababu ya kitu fulani, na hao wakisema sisi tunafanya hivi kwa sababu ya kitu fulani, unafikiri tunaenda wapi? Sasa wanakuwa kila saa wanaoumia sana ni wale tu tuliokuwa pale kati, raia wa kawaida ambao hatuko huku wala hatuko huku wala hatuko kokote. Wale ndio tunateketea, sisi ndio tunaumia. Kwa mfano sasa hivi mafuta yamepanda, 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 yamepanda kweli kweli, yani yameingia huko juu kwenye hewa, lakini yatarudi vipi? Hawezi kurudi. Kwa sababu gani nasema hawezi kurudi? Mpaka ile Hormuz ifunguliwe. Hormuz haijafunguliwa, hakuna chochote kitakachorudi. Sasa hiyo ndio inakuwa ni maajabu, wakati kila upande sasa hivi, iende Saudi, iende UAE, iende wapi, iende wapi, sasa hivi vita wote wanaangalia wapi? Wanaangalia Iran, watamshambulia vipi? Unasikia? Sasa unaona hii video hii, unaiona hapo? Hiyo ni video ambao ya Saudi sasa hivi na UAE wanafanya je, wanasapoti jeshi la Marekani ground invader, yani waende kushambulia wapi? Waende kushambulia Iran ili Iran atolewe kabisa. Yani maamuzi yao yamefika hapo, na hiyo ndo furaha yao wanaoitaka. Unafikiri hiyo kweli itaendelea au haitaendelea? E bana, video naona inazidi kuwa ndefu sana, so nitaistopisha hapa, nitaposti video ya pili. Msikose video ya pili guys. See you next video guys. Bye bye.